Leo nilikuwa nataka niwapigie hadithi ya mfalme mwenye pembe. Ila acheni na masuala ya hadithi ya mfalme mwenye pembe. Nyinyi si mshawahi kunywa maji ya madafu? Sasa mnajua yale maji yanajazaga nani kwenye madafu?
Asijaze nani wakati mimi yenyewe ndo najijazia au najitengenezea chakula.
Yule ni mimi. Mimi mbaya. Mimi mbaya, mimi mbaya, mimi mbaya.
Maureen, tuendelee na chengine. Kaka, sisi tumewaza tumewazua, tukasikia tetesi kwamba ulikatisha masomo yako kutulea nini sisi. Sasa mimi na Maureen tukakaa vizuri, tukawaza, tukatoa wazo kwamba wewe endelea na masomo yako, sisi tukulee wewe.
Yaani kiufupi tuwe malkia wa nguvu. Yaani wewe hapo uende shule, sisi tubaki nyumbani tukulishe wewe. Na pia tutakuwa tunakupa hela ya Doreen na yangu mimi hapa Maureen. Kama ulikuwa unampa Doreen 1000 na mimi hapa nitakupa 1000, jumla itakuwa 2000. Nadhani umenielewa.
Swada. Unasemaje?
Hivi nyinyi mnajisikia mnachokiongea kweli?
Yaani kakaangu shanza, tukitoa wazo baya. Yaani baya ndio baya kabisa, tukifanya zuri ndio linakuwa baya.
Tatizo sio kutoa wazo, tatizo hilo wazo ni la namna gani? Sasa sikia niwaambie kitu kimoja. Msianze mambo ya kipumbavu. Sitaki kusikia habari zenu na ngonjera zenu kabisa. Kwanza mlishafanya homework nyinyi? Ya, siku nimeamua leo niseme nikae na wadogo zangu nipige nao story, mmeanza kuharibu. Eti muache masomo, nyinyi mnaweza kutimiza ndoto zangu, malengo yangu mnaweza mkatimiza nyinyi?
Aya, na wewe unaweza kutimiza malengo yetu sisi?
Mimi ndio maana nikawa kaka. Si mimi ni kaka yenu, nitabaki kwa kaka yenu. Tokeni mkafanya homework huko ndani. Mshanivuruga mimi sasa hivi. Nimesema tokeni hapa.
Tulijua tu ungekataa.
Tusije tukakaa tukakung'uka mabao.
Tulijua tu angekataa.
Ehe. Shida nini?
Huyu ndo mwenye shida. Anasema tumbo linamuuma.
Wewe, ilo tumbo linaumaje?
Linamuuma chini ya kitovu.
Hebu twende ndani, wewe nisubiri hapo. Twende ndani. Shika hii hela. Nenda dukani. Nakuta na mfuko. Umenielewa?
Aya.
Uwai sawa?
Aya.
Kwanza usisamani kama nitakuwa nakukera au naingilia maisha yako binafsi. Ila tu inanibidi niongee. Mimi kuna kitu nataka nikushauri. Jinsi unavyoishi na wadogo zako hapa. Wewe ni mwanamume, wale ni watoto wa kike. Kuna vitu vingine watashindwa kukuambia wewe. Na huwezi kujua huyu leo kamkaje au amekuwaje au ana tatizo gani. Watashindwa kukuambia. Lakini ukioa mwanamke, basi hata ukiwa na shida watamkimbilia wifi yao. Na hata huyo mkeo atagundua matatizo ya wale watoto, ila wewe huwezi kujua. Kwa hiyo kaa tafakari, alafu chukua hatua. Ila samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Angel, kama vile ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali kwamba lile jambo mimi nina nia nalo kweli kabisa, nia ya dhati na nimemaanisha. Nahitaji uwe mke wangu, kwa sababu pale nyumbani mimi naishi na wadogo zangu, alafu ukizingatia wale ni wasichana, kwa kuna mahitaji wale wanahitaji, mimi pengine nashindwa kutambua, sijui unanielewa. Lakini nafikiri nikisha kuweka ndani wewe kama mke wangu, nafikiri yani utaongea nao lugha moja wale. Naona kuna vitu tunashindwa kuelewana kwa sababu wale wasichana wanashindwa kuniface direct kwa sababu wale wasichana.
Kwa nahofia kuwapoteza wadogo zangu. Na ndio maana nimeliamua hili na namaanisha nakuhitaji nikuoe.
Sawa, kama ndo chaguo lako la moyo, sawa, haina shida. Nipo tayari.
Unamaanisha?
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Ah. Ah, basi sawa. Mimi nafikiri muda si mrefu nitaanza process. Nitakuja kwenu rasmi sasa, nitambulike rasmi ili nifanye hatua za awali, niweke kitu wanaita kishika uchumba ili mambo mengine yaende kama tunavyopanga sisi wenyewe, si ndio hivyo?
Ndio.
Basi imeisha. Nashukuru kwa kunikubalia.
Asante.
Haya.
Karibu.
Halo? Nyie viumbe humu ndani?
Apollo, Apollo, wauni.
Wauni.
Wauni. Wauni. Wauni.
Wapolo, Apollo. Wapolo, Apollo.
Wapolo, Wapolo, wauni.
Mwacheni ujinga wenu. Nifungulieni mlango, nataka kuingia ndani.
Aise Bablai unamwelewa aise?
Bablai, hata sielewi hii bigi imetokea wapi kwanza.
Aise Chali humu mwingi bila hela, mwingi bila mapene.
Kwanza una mapene mfukoni huko.
Nisikizeni, msete mambo yenu ya kijinga. Mimi sasa nimerudi usiku, nimechoka, nataka niingie ndani kupumzika. Fungueni mlango mimi niingie ndani.
Anasemaje huyu?
Bablai, Bablai, mashetani ya kishaga yameshaamka. Yanataka mapene.
Oh. Aise tutakukenda Chali. Uingii bila hela, elewa, toa mtonyo ingie ndani.
Na ndo mimi leo na ndo leo mimi nimesema kwamba hela sina,
Tusibishane.
Bablai.
nimerudi.
Bablai, hii tushakwambia huwezi kuingia humu ndani bila mapene.
Hivi nyinyi mna shida gani leo, mmekula nini hivi?
Tule nini wakati hujatuma mapeni? Wewe linaingia kichwani aise.
Yaani mapene huna, yaani umevaa soli nzuri, shati ya shindi. Ah.
Aise tunakwambia hivi, utaenda kule huko ulipoacha pesa. Ah.
Nazingua chali Bablai.
Ah.
Tushakwambia utakula ulipoacha pesa.
We nenda tu, hatuna shida na wewe. Ah.
Bwana sikia, nifungulieni geti bwana mimi nikalale.
Wakolo, wakolo.
Wauni.
Wakolo, wakolo. Wakolo unalala huko huko nje wakolo. Katafute hela.
Ah, watoto paswa kichwa sana. We Maureen. Doreen.
Ushakwambia ukatafute hela.
Acheni mambo yenu bwana, nifungulieni geti mimi niingie ndani nilale. Mimi nimechoka mjue. Hivi nyinyi mna nini? Yaani kila kukicha humu ndani kunazuka vituko vipya tu. We Doreen. Wewe. Watoto sije wakanilaza kweli nje hawa wajinga, maana akili zao mbili ujue. Ah. Nyi watoto humu ndani? Faita. Faita.
Mwamba. Emi. Emi. Samahani nakuomba. Sego tamo, Sego. Was house.
Vipi sasa hivi?
Oh, mambo. Samahani. Najua huu ni usiku lakini unaishi kidogo upande wangu hujakaa sawa. Hivyo unajua ndugu zangu wale ni vichwa maji sana.
Umefanyaje tena?
Yaani huwezi amini eti yani nimerudi zangu saizi kazini nimechoka nataka niende ndani kulala. Wamekataa kunifungulia mlango. Eti wanajifanya kwamba wamepandisha mizimu ya Kichaga eti bila hela babrai wengine ndani kulala. Wamenikazia kata kata. Na kiukweli mimi leo nilipotoka huko katika mihangaiko yangu siku na senti 5 mimi 10. Hivyo hajanifungulia geti kule.
Sasa hapo baba nyumba mimi nakusaidiaje?
Swali zuri. Yaani mimi nilikuwa nataka msaada wako kwamba uniruhusu mimi nilale ndani kwako japokuwa usiku huu wa leo tu, usiku mmoja tu. Mimi nitalala hapo sebuleni kwako kwenye kochi. Yaani ike ubavu tu, yani niweze kupumzika ubavu tu, mradi asubuhi niweze kurudi kazini.
Fadhausi, yaani wewe kulala haina shida. Hata ukitaka chumbani unalala. Sio sebuleni. Lakini sasa ukiingia kwenye chumba hiki ukalala, ukaamka asubuhi, mimi na wewe ni wapenzi. Yaani mimi na wewe mtu na mkewe.
Unasema?
Wewe unafikiri majirani asubuhi watajichukuliaje mimi? Kama unaweza karibu, pita ndani.
Ah. He. Yaani yeye hoja nielewa. Yaani ulikuwa unamaanisha kwamba ukiniruhusu kulala ndani kwako sio chumbani, yaani sebuleni kwako mimi pananitosha. Sasa kuhusiana na hao majirani kukuona watakuchukuliaje? Haya maisha ukiwafuatisha majirani utatoboa kweli? Hakuna yote ambaye ataona labda mimi nilala ndani kwako nisaidie.
Fadhausi,
Usinishike sasa.
wewe hata ukilala hadi mchana haina shida, ila tu mimi na wewe mapenzi.
Hivi kumbe wewe kumbe emi wewe kichwa maji eh? Kumbe kichwa panzi eh?
Sasa unaomba nini jamani? Wewe si mtu mzima wewe.
Wewe kumbe ulikuwa unanitaka tangia kitambo, ulishindwa kuniambia eh? Yaani leo unachukulia hii weakness yangu, mapungufu yangu ya leo ndio utimize lengo lako eh? Eh.
Njoo ndani.
Wewe au nipati ah we masikio kama mende toka ba we.
Njoo bana. Sasa unaenda wapi? Njoo. Fadhausi, njoo. Yaani leo ange akanyaga akaingia humu ndani. Mama, hey. Yaani asingelala, ningemfanyia vibweka. Hey. Mbona kodi asingekuwa na dai wala umeme na wale watoto. Hey. Wangeniko yaani nampataje mimi huyu? Maisha magumu ningeingia ndani leo. Hey. Yaani utundu wangu wote wa kingoni ningemaliza leo. Ana bahati, ana Mungu. Hey.
Mama karibu sana.
Asante.
Tangia marehemu mama hajafariki sijakuona tena pa mama, ila karibu sana, tunashukuru kwa kutembelea leo.
Nashukuru mwanangu. Nashukuru kwa ukaribisho, japo nilishafika muda mrefu toka msiba wa wazazi wako, na ya mara ya pili ni sasa.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sijawaona wadogo zako wako wapi?
Madogo hajarudi shule. Mida yao kurudi shule bado, ila ndo inakaribia karibia hivi wapo shule.
Sawa sawa, basi haina shida, manake shida yangu kubwa ilikuwa kuja kuwaona na kuwasalimia, lakini zaidi nilikuwa na shida kidogo na wewe.
Sawa.
Shida yangu nilikuwa kwamba nilikuwa nahitaji hawa wadogo zako, nilikuwa nawaomba nikae nao. Sijui kama ile utalizia, kwa sababu watoto hao wa kike ninavyojua mimi na wewe ni mtoto wa kiume na wale ni watoto wa kike, kukaa na wewe kuna baadhi ya vitu wanakosa ukiishi nao. Lakini kwa mimi nikiwa kama mama nina uwezo wa kuwafundisha baadhi ya vitu vya kike na pia na malezi ya mama.
ni zaidi yako hata wewe mwenyewe, kwa sababu mimi ni mama na wewe ni kaka. Kwa kuna vitu vingine ambavyo ni nyeti, siwezi nikaviongea, ila wao naweza nikawafundisha kama mimi mama. Pia nilikuwa naomba kwamba mimi sijabahatika kupata mtoto, nilikuwa nakuomba iwe kama faraja kwamba hao watoto nitakapoenda kukaa nao na mimi itanifuta ile huzuni ambayo bado sijabahatika kupata mtoto. Japo nina matumaini kwamba Mungu hachelewi wala hawai, ipo siku atafanya nini, atanijibu kwa wakati wake. Sijajua wewe mwanangu hilo jambo unaliafiki vipi?
Mama, kwanza mimi awali ya yote niweze kushukuru kwa moyo wako wa upendo na kwa jicho lako la kwanza kuona ni kwa namna gani unaweza ukatusupport familia hii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi niseme sana kushukuru sana mama mchungaji. Lakini kama ulivyokwisha kuongea hapo awali, kwanza wadogo zangu mimi ni watoto wa kike, mabinti ya wasichana. Kweli kuna mahitaji mengi sana wanahitaji. Pengine kwa namna moja au nyingine mimi nashindwa kuwatendea haki, nashindwa kutambua, nashindwa kuwawezea. Laiti kama ningekuwa nimeoa na mke, basi yule wifi yao ambaye mke wangu mimi angeplay part ya marehemu mama yetu. Lakini hata mke sina, na kweli mimi kijana hapa kucha pana kucha, siku natoka nafanya hivi, kweli nakuwa siwatendei haki. Mama, mimi nakushukuru sana.
Sawa.
Na mimi sina pingamizi lolote. Hawa ni watoto wako, mimi pia ni mtoto wako. Muda wowote, saa yoyote na kuruhusu tu kuja kuwachukua nyumbani, na tutashirikiana hatua kwa hatua kuhakikisha watoto hawa wanakuwa katika malezi bora.
Asante. Nashukuru kwa kukubali ombi langu. Doreen na Morin, karibuni sana wanangu. Karibuni, hapa ni nyumbani kwangu. Alafu pia nimefurahi ujio wenu. Mimi hapa kama mlivyoona kwamba pako kimya, sijabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo imempendeza Mungu mimi kuishi na nyinyi, na ndio maana nilienda kumwomba kaka yenu. Sawa? Ehe. Alafu pili, wanangu, mimi hapa nyumbani mimi ni mtumishi wa Bwana, sawa? Mimi ni mama mchungaji. Baba yenu amesafiri, ila sasa kuna utaratibu hapa nyumbani inabidi muufuate, sawa? Tuna maombi ya asubuhi, tuna maombi ya jioni saa 2 yale ya kwenda kulala. Alafu pili, tuna ibada siku ya Jumatano. Inatakiwa nitakuwa nawachukua, tunakwenda wote kanisani, sawa? Umesikia watoto wazuri? Na baadhi ya mavazi pia inabidi mbadilishe, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya mavazi hamtaruhusiwa kuvaa mahali hapa, sawa watoto wangu wazuri eh? Mmenielewa? Mmenielewa watoto wazuri? Kwa hiyo alafu pili, ikifika Jumapili wote tunakwenda kanisani. Tunaondoka saa 12 wanangu, tunarudi saa 5, sawa?
Saa 5 hiyo ya asubuhi au saa 5 hiyo ya usiku?
Saa 5 ya asubuhi wanangu. Sasa ngoja basi niwaandalie chakula wanangu, sawa? Ehe, mpate kula. Ehe, Doreen na Molly, mnaona hapa? Ili tengi kama mfano kama maji yameisha bombani, unafungulia hapa mwanangu, unachota maji. Sehemu ya kuoshea vyombo njoo niwaonyeshe. Hapa mnaweza mkaoshea vyombo, mkafulia nguo, sawa? Lakini vyombo sasa oshea hapa, sawa? Nguo mnafulia hapa, sawa? Bomba jingine hili hapa, sawa wanangu eh? Alafu hiki chumba hiki. Nakiona njoo. Hiki chumba hiki, sawa? Mnaweza mkahifadhi vyombo hapa, mkahifadhi mabeseni kama vile hamjisikii kwanza kuosha vyombo. Yaani ile mmechoka sasa, labda tutaosha baadaye, nguo tutaosha baadaye. Mnahifadhi hapa, sawa eh? Ehe, na hiki chumba nimekiweka tu, nilikuwa nafuga kuku, lakini sasa hivi sina kuku, kwa hakina kitu chochote kile, sawa wanangu? Ila hiki hamwezi mkapumzika, sawa? Kwa mfano labda nimeenda kanisani, wageni wanakuja, labda nimefunga mlango, mnaweza mkawakalisha hapa, aidha hapa, sawa? Mnawapa maji ya kunywa, juisi, sawa? Na hiki chumba humu chumbani ni jikoni, sawa wanangu eh? Ehe, njoo tuingie. Humu jikoni mnaweza mkafanya chochote, mkapika, mkafanya nini? Vyombo viko kabatini. Ingieni, njoo niwaonyeshe. Vyombo, masufuria yako pale kabatini, sahani zile pale. Haya, na hili kabati, unasikia? Mkitaka labda wageni wamekuja, juisi nini na nini, mnachukua glass na nini, kila kitu, sawa? Ehe, msimuogope huyu paka, wala hana shida.
Mimi nampenda huyu, ni mlinzi wangu. Sasa watoto wangu wazuri. Haya, twendeni basi. Twendeni. Huku kuna bustani, sawa? Mkitaka labda kuchuma bamia, mnataka bamia au ndizi, kama hivi migomba imetokea hapo. Kuna bamia hapo nimepanda. Dori na Moli. Jamani, nimeamsha toka saa 11. Mpaka sasa hivi wanangu hamjajiandaa.
Jamani tumechoka.
Hapana wanangu, niliwaambia siku ya Jumapili ni siku ya ibada. Na mimi nilijua tu kwamba mtajizungusha zungusha we. Sasa hebu niambie, mpaka sasa hivi muda umeenda. Mimi nakwenda kanisani. Naomba mjiandae haraka sana niwakute kanisani. Sawa? Yaani naomba fanya juu chini, muoge mjiandae niwakute kanisani. Mimi naondoka.
Mwingine imeomba maparoko, sijui nakuaje. Wewe. Doreen na Moli, mpaka sasa hivi yani nimeamsha saa 11 mmejizungusha zungusha we. Yaani ndo mmekaa hapa. Ah, jamaa kwamba leo msiende kanisani, mtaenda. Sasa hivi naenda kanisani. Ole ni sura zenu msizikute sa kanisani. Naenda.
Umesahau na sadaka.
Ehe, mje na sadaka.
Seko mwanangu.
Ndio mama, nakusikiliza.
Mimi nimekuita. Nina malalamiko yako. Kwanza juu ya hawa wadogo zako na pili kwako wewe. Juu ya kwako wewe toka nimewachukua wale wadogo zako. Sijapata mawasiliano yoyote yale, kwanza kuja kuwatembelea, hata mimi mwenyewe kunijulia hali, kuniuliza mama mchungaji, vipi wadogo zangu huko wanaendelea? Naona kimya. Sijajua wewe unafikiriaje, manake toka umenipa wadogo zako na mimi nimewachukua, hakuna mawasiliano katikati hapo. Mwanangu, hata simu kweli?
Ni kweli mama yangu, lakini awali ya yote ningependa kutanguliza msamaha. Nisamehe sana mama yangu, lakini pia nashukuru kwa yote. Mama, mi bado maisha kwangu hayaeleweki. Unga unga mwana kwangu pakavu tia mchuzi. Yaani nahangaika mama, bado napitia ugumu. Yaani mimi hata sielewi kiukweli mama yangu.
Hapana mwanangu, yaani sio sababu ya msingi kwamba wewe hata simu kashindwa kunipigia. Sawa hujaja, lakini hata simu kweli ina maana watu wengine huwasiliani nao mwanangu. Na mimi nazungumza hivyo kwa sababu ningeweza kukupa malalamiko yangu huko nyuma. Hawa wadogo zako vitu wanavyonifanyia mimi nimechoka. Yaani ni watoto ambao hawasikii, unawaambia hivi wanafanya hivi, mara saa zingine nilikuwa nikiwaagiza hivi wanafanya hivi. Yaani mpaka hivi ninavyokuambia ninakukuita hivi, mwanangu mimi nimechoka. Nilitaka niwarudishe hawa wadogo zako, lakini nikasema ngoja kwanza nikuite alafu nizungumze na wewe kwanza kuhusu hawa wadogo zako. Sijajua wewe ulikuwa unaishiishi vipi na hawa wadogo zako nyumbani. Maanake kwa tabia zao mwanangu, hapana, zimenishinda.
Eh?
Ndiyo, uwachukue uende nao.